Movie inaanzia hostel, kuna mabinti watano wanaangalia movie ya Kikorea wakifurahi sana. Si unajua tena mabinti kwa movie za Kikorea. Mmoja akasema kwamba mimi binafsi kama mwanaume wangu hata unitizama hivi kama huyu kaka, ni bora tu nibaki kuwa single. Mwingine akadakia, kiukweli mimi naonaga kama nilipaswa kuzaliwa Korea tu kwenye maisha yaliyopita, ila mababu zangu waliishia njiani kwenye safari yao. Basi wakawa wanacheka sana pale. Huyu mwingine akamwambia kwamba yani nyie kila wakati Korean drama, Korean drama, hivi kesho ndo mtajaza hizo kwenye mtihani eh? Wenzio walimmind sana wakaanza kumsema. Wakiwa wanaendelea kutizama movie, kitu cha ajabu sana kikatokea kwenye screen ya laptop. Wazee, ni nini hiki? Wote wakawa wanaangalia. Ghafla mwanga wa blue ukatokea kwenye screen. Wote walishangaa sana. Huyu mmoja akataka kugusa ile screen, wenzao wakamzuia, ila akafosi akaupeleka mkono. Si akapotelea kwenye laptop. Waliobaki wote yowe tu wakaanza kukimbia. Sasa upande huu tunamuona dada aliyepotelea kwenye laptop. Anaamka yupo katikati ya msitu. Kidogo akaja mdada wa Kikorea akamwambia, "Bora unafanya nini huku? Tumekutafuta kila mahali." Bora akauliza, "Mimi au?" "Ndio, Prince anakutafuta." Akauliza, "Prince?" "Ndio, Prince Ansan. Hebu amka tuondoke bwana." Bora akawa ni kama haelewi kabisa. Akawa anajisemea, mbona naongea Kikorea? Alafu subiri, amesema Prince Ansan. Ikabidi aulize tena. Mkorea akamwambia kwamba hatuna muda wa kupoteza, alafu hapa kuna jua kali sana. Basi akamshika mkono, ikabidi waondoke pale. Upande wa pili kuna vita baina ya makabila mawili, na hapa ni miaka ya nyuma mno vita hizi zilikuwa zikiendelea. Baada ya vita, mshikaji na huyu binti walikuwa na maongezi kidogo. Huyu mshikaji huwa anampenda sana huyu binti, na hapa akawa anamueleza kama vipi wafunge ndoa tu, maana jamaa ana nguvu na binti ana nguvu pia, wakipata watoto wao watakuwa washikiki. Binti akamshika mkono mshikaji. Mshikaji akauliza, hiyo inamaanisha umekubali eh? Mdada akamkabidhi upanga, hebu muangalie mtu kama uko hai. Kisha binti akaondoka pale. Mwamba akabaki anacheka tu. Huku kwa Bora alifikishwa kwa Prince Ansan, wakamuuliza kama yuko sawa. Bora akasema ndio, mimi nipo sawa tu. Prince Ansan akamwambia Bora kwamba kuanzia hapa kuelekea kijijini utabaki upande wangu kama mkalimani. Bora akawa anajisemea kimoyomoyo kwamba ni kwa nini aniongelesha mimi, ni kama tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Pale pale mlinzi wa Prince akauliza kama Prince anaenda kwenye hicho kijiji kutafuta mchumba. Prince Ansan akasema hapana, mimi naenda kutafuta amani tu huko. Oh, hiyo ni nzuri sana, mlinzi alijibu. Akaendelea kusema kwamba lakini unajua kitu bora zaidi kuliko ni kupata mke pia. Prince akatabasamu tu. Jamaa akauliza, au nyinyi mnaonaje? Wakasema ni vizuri pia. Kisha wakaondoka kwenye ile eneo. Bora akawa anajiuliza ni kitu gani hasa kinaendelea hapa, au nipo kwenye drama za Kikorea? Sasa wakiwa wanaondoka pale, kuna Mswahili mmoja aliwaona, yani mwanakijiji. Upande wa pili kijijini huku walikuwa wakisherehekea sherehe za ushindi wa vita. Basi pakawa na maigizo ya jukwani na nini. Mfalme pia na familia yake walikuwa pale. Sherehe zikiwa zinaendelea, ghafla alifika mlinzi pale akiwa na hofu mno. Akatoa taarifa kwamba ameona mizimu. Sasa si akawa anaelezea jinsi hiyo mizimu ilivyo. Akawa anasema wanafanana binadamu lakini ngozi zao ni nyeupe sana. Mfalme akawa haelewi aulize nini. Jamaa akasema kwamba na hivi ninavyoongea hapa sasa hivi wapo njiani kuja kwenye ile eneo. Watu wote ah! Mfalme ikabidi asimame. Akasema kwamba huo ni uongo na haiwezi ikawa kweli. Mfalme ikabidi amwagize Moremi na Odunlade waende wakakamata hiyo mizimu. Akawa anasema kwamba kama ni roho za kichawi zimejivisha mwili wa kibinadamu au ni binadamu amejivisha roho za kishetani, basi waende wakapambane nao na wawalete pale kwake. Washikaji wakasimama wakaondoka. Prince, yani mtoto wa mfalme, pia akataka kwenda kule. Mfalme akamuuliza, "He, na wewe unaenda wapi? Hem, baki kwanza." Huko Prince Ansan na wenzie wakiwa njiani wanaelekea kwenye kile kijiji, ghafla akatokea wanajeshi wa mfalme. Sasa hao jamani wa Korea hivyo hawaelewi Kiingereza. Ubinti Bora ndio akawa anawatafsiria. Akawa anasema kwamba wamesema mweke silaha chini. Prince ikabidi awaruhusu walinzi wake weke silaha chini. Na wewe weka silaha chini. Bora akawa anashangaa silaha gani? Akamwambia weka silaha yako chini. Sasa Bora ikabidi avue miwani kwamba miwani ndo silaha. Huyu mlinzi wa Prince Ansan akaipokea kisha akamwambia kwamba hii sio silaha, ni kifaa ambacho kinamfanya aweze kuona vizuri. Akawa anataka kujaribu kumvisha. Mwalimu akamwambia msubiri kwanza. Bora ikabidi aweke kila kitu sawa, maana akina Mwalimu walikuwa hawaelewi. Akamwambia kwamba hicho ni kifaa tu ambacho kitasaidia kuona. Mwalimu ndo akawalegezea. Kisha mshikaji akampatia miwani Bora, Bora akaivaa. Upande wa pili kwenye hiki kijiji kuna mshikaji jina lake ni Aremu. Yeye huwa anauza pombe, kwa hiyo ili kujifurahisha na kunywa pombe zake mwenyewe. Wakati ule alikuja umama. Sasa huyu mama ndo alikuwa mwanzoni kule msituni na aliwaona akina Prince Ansan na wenzio wakiwa wanatembea. Basi alikuja kuleta umbea kwa mshikaji. Na kutokana na maongezi yake, wao walishawahi kuiona mizimu hapo awali na walienda kushtaki kwa mfalme, lakini mfalme hakuwaamini. Hivyo anamwambia Aremu kwamba amewatuma wanajeshi wake waende wakaikamata hiyo mizimu na sasa hivi wameenda kuikamata hapo njiani. Acha uongo. Naotea kitu gani? Ni binadamu, yaani wana nyama na damu kama sisi. Sio kweli? Aremu, mimi sikutanii eti. Aremu akasema kwamba hii ni habari kubwa sana umeniletea mimi. Aya, asante, asante kwa kushirikiana na mimi. Dada akasema kwamba hiyo ndio sababu nimekuja kukuita wewe, twende mimi na wewe kwa mfalme kule tukawaone. Aremu akakataa. Akawa anasema kwamba yeye ashawahi kutembea karibu dunia nzima, hivyo vitu sio vigeni kwake. Aremu, hivi umesahau eh? Ni mimi Abike nimesimama mbele yako hapa na kukumbusha. Na ni mimi Abike ambaye tumekuwa pamoja hapa kijijini na sijawahi kukuona umeenda popote pale. Jamaa akamwambia Abike, kumbe hujaona vitu vingi hivyo eh? Angalia jinsi gani macho yako ni madogo sasa. Hem, ngoja nikwambie kitu. Sawa, hamna shida. Tuseme kwamba mimi ni muongo eh? Yaani tuseme mimi ni muongo. Aya, imekuwaje najua kuzungumza lugha nyingi? Ehe, nielezee sasa, nimewezaje kuzungumza Mandarin? Na nimewezaje kuzungumza Kiswahili? Na nimewezaje kuzungumza Kifaransa pia?
Na nimewezaje kuzungumza? Hem, subiri Abike, hem usicheze na mimi bana. Abike akamwambia kwamba hicho ni kitu kizuri pia kama unajua kuzungumza lugha zote hizo. Unaonaje tukienda kwa mfalme na ukamtafsiria maneno ambayo watazungumza wale watu? Au unafikiriaje wewe? Jamaa akamuuliza kwamba kwani mfalme amekwambia anahitaji mkalimani? Abike akamwambia kwamba inawezekana pia na ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukajipatia pesa pia. Jamaa akasema ehe, ndio nimejua sasa. Kwa hiyo mnavyoona naishi na nyinyi hapa, mnadhani kwamba mimi ni maskini, sio? Na mnahisi kwamba pesa ni matatizo yangu, sio? Abike akamwambia kivipi? Aremu alimzingua Abike na hakutaka kabisa kuondoka naye. Mwisho ikabidi Abike aondoke tu pale, akamwacha Aremu. Aremu akabaki anatoa maneno yake ovyo ovyo. Huko mfalme Prince Hansan walifikishwa pale na wenzie. Mfalme alisimama akauliza wanafanya nini kwenye ardhi yao. Prince Hansan akajitambulisha kwa Kikorea, kisha Bora ikabidi awatafsirie. Prince akasema kwamba yeye amekuja kukidhi udadisi wake na ni amani na uzuri pia kuona ulimwengu. Bora akawatafsiria. Uchifu akamsogelea mfalme kisha akamnongoneza kwamba watakuwa wamekuja kuchunguza udhaifu wao uko wapi, hivyo wanatakiwa wawe makini sana. Prince Hansan akasema kwamba wao walichofuata ni amani tu na silaha walizobeba ni kwa ajili ya ulinzi na si kwa ajili ya kushambulia. Akashukuru pale kisha akawatambulisha watu walioongozana nao. Bora akasogea mbele akawatafsiria. Ndio watu wakagundua kumbe amekuja kwa amani tu. Na huyu prince ni mtoto wa mfalme, akawa ameshamwona dada yake na Prince Hansan, hivyo akawa ameshampenda. Wakawa wananongonezana pale na nini. Baada pale mfalme akasema haya sawa vizuri. Kisha akamwambia kwamba wapiganaji wake watazishikilia silaha zao na watawapeleka moja kati ya nyumba zake zilizoko pale kijijini, watawapa chakula na kuhakikisha wako vizuri mpaka pale ambapo atakapokuwa na uhakika kwamba nia zao ni za kweli. Bora akamtafsiria Prince Hansan. Prince Hansan akawashukuru sana pale. Chifu akatoka mbele akasema kwamba mfalme amesema hawa ni wageni kwetu, ila hawafanani kama sisi, lakini tumewakaribisha hapa. Mnapokutana nao mwazungukeni, wapeni chakula, wapeni maji. Sisi hatuwezi kuwachukia binadamu wenzetu. Karibuni. Basi ngoma zikaanza kupiga pale wakiwakaribisha kina Prince Hansan. Mke mkubwa wa mfalme akaanza kuongea na binti yake juu ya Prince Hansan. Akamwambia kwamba Prince anaonekana ni mwenye nguvu sana na kuona unamwangalia mume mtarajiwa akiwa kando yako. Princess akasema ndiyo mama. Hapo hapo mke mdogo wa mfalme pia akamwambia binti yake kwamba amfanye yule jamaa we mtu wake. Binti akajiweka sawa kumvutia Prince Hansan. Kwa upande wa Prince Hansan, yeye jicho lake likadondokea kwa binti mwingine kabisa ambaye hahusiani hata na familia ya mfalme. Princess, yani mtoto mkubwa wa mfalme, alimwona Prince Hansan akiangalia upande fulani hivi. Ikabidi angalia, akamwona anamwangalia mwanamke ambaye hata yeye mwenyewe hakutegemea. Baada ya siku, mtoto wa mfalme alikuja kumfukuzia yule binti ambaye alimpenda. Basi akaletwa pale nje. Mshikaji akawa anajificha kwamba anaona aibu. Baada ya pale aligeuka akawa anachekacheka sana, yani aseme kilichomleta. Mwisho ikabidi ajitambulishe na akasema kwamba yeye ni mtoto wa mfalme kwenye lile eneo. Bora akamtafsiria. Huyu binti akasema kwamba jina lake ni Sairon, yeye ni princess wa Joseon. Jamaa akasema yeye kumbe ni wewe ni princess pia. Mwamba akamwambia kwamba Sairon, tafadhali mimi ndio naenda kuwa mfalme ajaye, hivyo nilikuwa naomba uwe mke wangu na tuishi pamoja, kwa maana hiyo wewe ndio utakuwa malkia ajaye. Bora akamtafsiria. Sairon akasema kwamba mbona hii ni ghafla sana. Jamaa akacheka sana akasema ndiyo ndiyo. Bora akatafsiria akamwambia kwamba amesema ni mapema mno. Washikaji wakastuka. Jamaa akasema hapana bana, hebu ngoja nikwambie kitu. Sio ghafla na wala sio mapema hivyo. Ni kwa sababu nimekupenda na nimekupenda tayari na nimeona wanawake wengi sana kwenye hili eneo, ila sijawahi kuambia kitu ambacho nimekuambia wewe, lakini kwa upande wako nimependa rangi yako na nimependa jinsi unavyoonekana. Hivyo kama ukiwa mke wangu, wewe ndio utaenda kuwa malkia ajaye. Kila kitu kwenye eneo hili vitakuwa vya kwako na vya kwangu. Bora akamsogelea Sailoni akamtafsiria. Sailoni akasema hii ni haraka mno na anatakiwa kurudi Joseon. Mama akasema ndiyo, hamna shida. Bora akatafsiria akamwambia kwamba amesema ni haraka mno na anatakiwa arudi kwao. We hivyo sivyo alivyosema bana, unatudanganya, unabadilisha maneno tu. Yaani yeye kasema hivyo unatuambia hivi, eh? Bora akasema ndivyo alivyosema. Washikaji walikataa kabisa wakisema kwamba sio vizuri bwana. Prince akamwambia Sailoni kwamba umemwona huyu mwanamke, yaani ananiambia vitu vya uongo kabisa. Si umenipenda tayari eh? Sailoni akamuuliza Bora, kwani anasemaje huyu? Jamaa akawa anamwomba Bora aseme ukweli asiwadanganye tena raundi hii. Bora akasema amesema hawataki nyie. Jamaa akawa anambembeleza sana Sairon. Sairon akamtupa mikono kule. Bora akamzomea Prince. Prince na mpambe wake wakabaki wanacheka tu. Baada ya pale washikaji kabidi waondoke. Na wewe tuondoke, umesimama simama hapo nini sasa? Huu Prince ana wenge sana. Upande pia kwa binti wa mfalme, kumbe yule binti ambaye Prince Hansan alimpenda ni mfanyakazi wa huyu binti bwana. Na hapa akawa anakumbuka jinsi ambavyo Prince Hansan alikuwa akimwangalia huyu binti. Akawa anamuuliza huyu binti kwamba ameonaje wageni waliokuja pale. Huyu binti akawa anasema kwamba wapo tofauti. Princess akamuuliza, vipi kuhusu yule mwanaume mrefu handsome yule prince yule? Binti akauliza Prince Hansan. Princess akasema ndio. Huyu binti akasema kwamba yuko vizuri tu, yuko vizuri sana. Princess akapiga teke yale maji. Unamaanisha nini ukisema kwamba yuko vizuri? Huyu binti akawa anasema hamna kitu. Princess akamwambia kwamba na hivyo ndivyo wewe ulivyo, wewe si kitu, wewe ni mtumwa tu. Unanisikia kitu unachokisema? Wewe sio kitu, wewe ni mtumwa tu. Uko hapa kuosha miguu ya princess. Sasa huyu binti kosa lake ni kumsifia Prince Hansan, na huyu princess tayari ameshampenda Prince Hassan, hivyo hataki kusikia chochote kile. Na isitoshe kaona Prince Hassan ni kama kampenda ubinti na ubinti yake kwake ni mtumwa tu. Basi alimzingua sana pale, mwisho akamfukuza tu atoke mule ndani. Upande wa pili kwenye soko la kijiji, basi pamechangamka mno, kila mtu na mteja wake. Wakati ule ule Prince Hassan pia alifika pale. Bora akamuelezea kwamba hili ni soko ambalo wanauza matunda na baadhi ya vitu ambavyo vinahusisha chakula. Prince Hassan akamwagiza Bora kwamba aende akawaite na wale wengine ili waje huku. Bora alipotaka kuondoka akasita, kisha akamuuliza kwamba atakuwa sawa kweli akiondoka. Jamaa akasema kwamba yeye atakuwa sawa tu, asijali. Basi Bora akaondoka. Prince Hassan alivyobaki na mlinzi wake mmoja, Abiki alipoona tu akamwacha mteja wake mwingine akawakimbilia washikaji. Ehe, rafiki zangu, nina matikiti maji hapa. Yaani ni matamu sana. Sasa Hansan yeye hamuelewi dada akisema watermelon anamaanisha nini. Huyu mama akawa anajaribu kumuelekeza kwamba ndani yana maji unakula unakula. Hansan akawa haelewi. Abiki kwenye kuangalia angalia si akamuona Aremu. Na si tunakumbuka Aremu alikuwa anasema kwamba amezunguka dunia nzima. Chapo ikabidi amkimbiliaje kutafsiri hao jamaa wanaongea nini. Abiki alipofika pale akamwambia Aremu kwamba huyu amesema kuruna. Sasa mimi sijui kuruna anamaanisha nini. Na unajua kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye umesafiri safiri kwenye manchi tofauti huko kabla. Kisha pale pale Abiki akamwambia Prince Hansan kwamba huyu atanisaidia kutafsiri, anaelewa lugha yenu. Anaweza kuongea Kiswahili, Magarita. Magarita lugha gani hiyo? Abiki akamwambia kwamba nisaidie kuambia kwamba haya ni matikiti maji, ni matamu sana na yana maji huko ndani. Abiki akamwachia Aremu kisanga. Hassan akauliza haya yanafaa kuliwa? Aremu akawa haelewi. Abiki akamwambia kwamba hebu wajibu basi. Aremu akaongea lugha yake, sijui lugha gani. Hassan akauliza kwamba haya yanafaa kuliwa? Mwamba akasema ehe, okay, nimewaelewa sasa, subiri. Abiki akamuuliza amesemaje? Aremu akasema ameuliza kwamba haya unayoyauza una uhakika ni matikiti maji kweli? Aremu, kuanzia lini wewe ni kipofu? Aremu akasema umeona haya? Ugwa maraminga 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 aishmida. Watu wakamshangilia sana Aremu. Nilikwambia rafiki yangu anaweza kuongea lugha nyingi na alishawahi kuja kwenye nchi yenu kabla. Prince Hassan akauliza haya ni matunda ambayo yanaitwa Ashi. Abiki akamwambia ongea naye, ongea naye. Jamaa akamwambia unaiona hii? Kuruna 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 magaita ninayo kuruna na ipo mundani, subiri hapo nakuja. Abiki hivyo baki pale akasema kwamba kuruna ipo ndani mule. Upande wa pili kwa Aremu kaenda kachukua palm wine akaja na furaha kichizi. Umeona sasa Aremu anakuja na atakusaidia kukuelezea kipi ni bora kwako. Aremu akafika pale akamwambia kwamba hebu wewe njoo kwanza upande usogea huku. Mwamba alipofika pale akaanza kumuelekeza. Akamwambia umeona hii kuruna haipo mundani. Sasa mwamba akaanza kujipigia debe ili auze palm wine yake. Abiki akamwashia moto akamwambia kwamba nimekuomba unisaidie niuze matikiti yangu, wewe umekuja kuleta palm wine yako hapa. Basi walirushiana maneno sana pale. Prince Hassan na mpambe wake ikabidi aondoke tu pale. Abiki alimlaumu sana Aremu akimwambia kwamba amefanya mpaka wateja wake wameondoka. Aremu umenikwaza sana. Aremu akasema ashmida. Abiki alimfukuza, funga domo lako, hem toka hapa bana. Baadaye Prince Hassan aliporudi kutoka sokoni, aliwasimulia wenzake kila kitu kilichotokea kule sokoni. Hadithi zikaendelea pale kuwa nyingi. Binti mdogo wa mfalme alikuja pale, jina lake ni Dabila. Alileta chakula kwa ajili ya Prince Hassan. Prince alikipokea, mwenzie akasema kwamba chakula kinaonekana ni kitamu sana. Hassan akauliza, lakini kwa nini mimi peke yangu? Bora akatafsiri akasema kwamba Prince anauliza mbona umemletea chakula peke yake? Dabila akasema, nilikuja tu kujitambulisha kwa Prince na kumfanya awe na furaha. Bora akamtafsiria Prince. Prince alishangaa sana. Hao yule akanong'ona kitu kwamba inaonekana huyu binti kampenda Prince, hivyo ikabidi waachie nafasi. Kweli bana, ikabidi waondoke pale. Dabila alipita akakaa akamwambia Prince kwamba anaweza pia kumfundisha jinsi ya kula kile chakula. Wakati huu alikuja binti mwingine wa mfalme, na yeye alikuja kuleta chakula kwa Prince. Kumbe mfalme ana watoto wa kike watatu bwana. Basi wakaanza kutupiana maneno pale, kila mmoja anajiona yeye ndio bora kwa Prince. Wakati huo mwamba alikuwa akichungulia tu hapa sakata linavyoendelea. Prince akamwambia, oya, nisaidie mwanangu. Dabila naye si akamwaga kile chakula. Ugomvi ukawa mkubwa pale. Prince na mwenzie miguu nisaidie wakakimbia. Walipofika huku Hansan akamshukuru sana jamaa yake. Mshikaji akamuuliza, ehe, vipi? Bado unaona unaweza kupata amani hapa? Prince akasema, ni ngumu sana. Sidhani kama itawezekana katikati ya wale wanawake. Jamaa akamuita, mheshimiwa, unasikia hiyo? Inaonekana kama wanakuja huku eh? Prince alikimbia kinoma. Mwamba akamwambia, mheshimiwa, nilikuwa nakutania tu bwana. Upande huu tunamuona Moremi alikuja kwenye bichi ya mtu kupunga zake upepo. Mshikaji alienda pale akamwomba challenge kwenye mapambano. Moremi akakubali. Basi walianza kupambana kwa mapanga. Sasa wakiwa wanapambana hapa, nikukumbushe kusubscribe. Hivyo kwa kufanya hivyo tu utakuwa karibu na sisi, pia utapata taarifa zote juu ya ratiba ya kuachia movie hapa kwenye chaneli yetu. Wakiwa wanapambana pale Moremi na mshikaji, si wakajikuta kwenye matamanio ya macho, wakapigiwa na kisongi fulani hivi cha Kikorea cha kuwaleta kati. Nini kinaendelea hapo? Odunlade aliwafuma. Na ukumbuke Odunlade anampenda sana Moremi. Alifika pale aliwakata sana jicho. Mkorea hata hakuwaza, alimnongoneza Moremi akamwambia kwamba imekuwa ni heshima sana kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kisha akamwambia kwamba we ni mrembo sana. Hey.
Wakorea wako straight to the point. Mwalimu mwenyewe akabaki anaona da, huyu mwamba ni malaika au Odunlade ndio hakuamini kabisa kilichokuwa kinaendelea pale. Huko Prince Ansan wakiwa wanachagua vitambaa pale, alipita yule binti ambaye Prince alimpenda sana, akamsimamisha na akawa anataka kujua jina lake. Binti akamwambia kwamba yeye haelewi lugha yake. Prince ikabidi amuite Bora aje tafsiri. Basi walitambulishana pale, binti jina lake ni Abeni. Sasa Abeni alikuwa akimuonea aibu sana Prince. Prince akamwambia Bora kwa Kikorea kwamba amwambie huyu binti ainue nyuso zake, anataka aone tabasamu lake. Basi Bora akamwambia, lakini binti bado alikuwa akijisikia aibu sana. Akasema yeye hawezi kuendelea kuwa pale. Prince akauliza kwa nini? Abeni akamuomba tu msamaha kisha akaondoka pale. Prince alimtizama sana yule binti, akajisemea tu da, uzuri ulioje jamani. Bora naye akajisemea kimoyomoyo kwamba Mungu wangu, hivi ni mimi najionea Korean drama kwenye maisha yangu? Natumaini itakuwa na mwisho mzuri sana. Huku sokoni leo Alemu alikuwa anatongoza dem fulani hivi huwa anakapendaga sana akabinti. Wacha Abike amuone akaanza kujikoza. Abike, Aremu, Abike, Aremu, hemu usinianze tena. Kwani nimefanya nini mimi? Usinifanye nikaja hapo nikaribu matikiti yako hayo. Baada ya muda Ansan na wenzio walifika pale maeneo ya sokoni. Aremu alipomuona tu akaanza kumchangamkia kinoma. Ash! Mida mida. Kuruna kuruna. Sasa Aremu akajifanya kama wanaelewana sana na Hansan. Hansan akamuuliza, huyu jamaa anaongea upuuzi gani? Mwamba akafurahi sana huku akipiga makofi. Nimekuelewa, nimekuelewa, wala hata usijali. Akamwambia, subiri kwanza. Umesikia alichokisema? Amesema anataka mimi niwafuate kwenye nchi yao. Na ni mimi tu, lakini usiwaze, nitaenda na wewe sawa? Na ni kwa sababu nakupenda. Aremu alipomaliza kumdanganya dada wa watu, akarudi kuongea na Prince Hansan. Sasa akajikuta mjuaji sana, akataka kumkumbatia, kuonyesha kwamba wako pamoja kwa kila kitu. Mwamba alimpiga mdeki mwamba chini. Soko zima wakina Prince wakaondoka pale, aibu yote kwa Aremu. Abike naye sifa akaongoza watu wa sokoni pale wakaanza kumwimbia Aremu. Baada ya muda huku mtoni kulikuwa na mabinti watatu akiwepo Abeni. Walikuwa wakipiga hadithi juu ya wageni waliokuja pale kijijini kwao. Walikuwa wakimsifia sana Prince Hansan kwamba ni handsome mno yani. Mwamba naye asemwe pale pale alifika. Abeni alivyomuona tu akakimbia kujificha nyuma wenzie. Prince alipofika pale aliwasalimia, mwisho akataka kuongea na Abeni. Prince Hansan akupindisha maneno. Alimwambia kwamba we ni mzuri sana na we ni mrembo sana kuliko mabinti wa mfalme wote kwenye hiki kijiji. Wenzie wakastuka sana. Abeni alishukuru tu kisha akasema kwamba unatakiwa uondoke. Prince akawahi kumsaidia ule mtungi. Basi masongi yakikolea na nini wakatulia muda kidogo. Abeni akachukua mtungi wake akataka kuondoka. Prince akamvuta tena mkono. Wazee, nasubiri komenti zenu hapo na ziwe nyingi sana maana nitazijibu zote leo. Kidogo, nini kinaendelea hapo? Alikuwa ni binti wa mfalme ule mkubwa. Alipofika pale alikiwasha sana, mwisho akawafukuza wale wafanyakazi. Alafu akamgeukia Prince akamwomba msamaha juu ya wale mabinti kwa usumbufu wao. Bora akamtafsiria Prince. Prince akasema, mwambie kile kitu kipo sawa. Mimi nilikuwa na wakati mzuri tu na wao. Amesemaje? Bora akamtafsiria Princess. Princess alijisikia vibaya sana. Prince na watu wake wakaondoka. Princess alivyobaki pale akawa anawaza sijui ajitupe kwenye maji, ikabidi aondoke tu na yeye. Sasa ujio wa Prince Hansan kwenye kijiji umekuja kuharibu madili ya watu wengi sana kutokana na utofauti wake na kuwavutia wanawake wengi sana. Popote alipopita Prince Hansan, kama kulikuwa na mwanamke anaongea na mwanaume, basi alikuwa anasitisha kila kitu anachokifanya na kuamua kumfuata Prince. Hey. Baada ya siku, Prince alikuja moja kwa moja hadi kwenye nyumba ya mfalme. Basi walipokewa na yule binti wa mfalme mkubwa. Sasa kwa mawazo ya huyu binti alizani kwamba Prince Hansan alienda pale kwa ajili yake, lakini kumbe sivyo. Akauliza, ehe, amekuja kumuona nani sasa? Bora alishindwa kujibu kwa wakati, akawa anajisemea kimoyomoyo kwamba nitafanya nini mimi sasa? Hii haitakuwa sawa kabisa na natumaini itaenda kumletea matatizo binti wa watu wa kimaskini. Bora ikabidi amwambie Prince. Prince akasema kwamba yeye amekuja hapa kumuona Abeni. Abeni? Princess akataka kuongea vibaya ila akasita. Mwisho akasema kwamba Abeni yuko busy huko. Prince naye alikuwa na mambo mengi, akasema haya tuondokeni. My prince, una uhakika hutaki kuingia ndani eh? Prince, Prince wangu. Prince yule akugeuka hata nyuma. Hapa kesi inabaki kwa Abeni. Na kweli bana, huyu binti wa mfalme alipokutana na Abeni alimpiga sana na akanamuita kwamba yeye ni mtumwa tu na hana haki ya kuwa na yule mshikaji. Mida usiku Prince alinyatia mahali anapoishi Abeni, alimuita aje nje ili waangalie nyota. Sasa Prince hakujua kwamba Abeni amechezea kipigo sana, alipigwa marufuku asikutane naye. Ila Abeni pia alitoka kuonana na Prince. Na kitu pekee kilichomfanya Abeni aweze kutoka ni kwa sababu na yeye pia anaonekana kumpenda sana Prince. Basi walikaa nje wakitizama nyota kwa pamoja. Prince jicho kwa Abeni, akamwambia kwamba we ni mrembo sana. Abeni akamtizama Prince, ikabidi alale mabegani kwake tu. Akasema, my prince, sijui kama hii itakuwa ni nzuri na salama. Tunatakiwa kuambizana ukweli tu, maana na uhakika kabisa hii haitafanya kazi. Sisi tunaishi kwenye dunia mbili tofauti. Wewe uko hapa na mimi niko hapa.
Hatuwezi kuwa pamoja kabisa. Prince akawa ni kama alielewa hivi, akamwambia basi mimi nitakufanya uwe hapa, akimaanisha atafanya chochote kile ili awe naye. Kidogo ikasikika michakacho, Abeni alistuka sana. Prince akamwambia kwamba usijali, nitakulinda. Prince akamwambia na ni kwa sababu nakupenda sana. Basi wakakaribiana kukisi, wakatulia muda kidogo. Abeni alisimama akasema kwamba hawezi kufanya hivi, na kama princess akijua kichwa changu ni halali yake, na mimi sihitaji matatizo naye tena. Kisha Abeni akaondoka. Hapa na uhakika Prince Hansan hajaelewa chochote kile, maana huyu jamaa mwenyewe Kiingereza chake cha kubatishia batishia, anajua tu kusema we ni mzuri basi. Baada ya siku nyingi kupita, inaonekana kwenye hiki kijiji kuna watu wanataka kuvamia. Hivyo kwenye ufalme wakawa wanajadili ni jinsi gani wataweza kupambana nao, maana vita inayokuja ni kubwa sana. Prince Hansan akasema kwamba wao pia watajitolea kupambana nao magaidi, yani wanataka wasaidie ufalme. Wazee wa hiki kijiji walifurahi sana, ikiwemo na mfalme. Odunlade akasema mimi sidhani kama ni jambo zuri. Odunlade, hembu acha. Baadaye Prince alikutana na ndugu yake mwingine, yeye pia kusapoti kabisa Prince aende kupambana kwenye hiyo vita ambayo haimuhusu. Prince Hansan aligoma kabisa, akasema atawasaidia tu, maana ni kama familia sasa hivi. Baada ya pale Prince aliondoka. Kidogo akaja mfanyakazi wa Princess, amekuja kumwambia dada kwamba anahitajika kwa binti mfalme. Basi wakatoka pale. Sasa binti mfalme akamuita udada kwa lengo moja tu, kumshawishi amuunganishe kwa Prince Hansan na afanye Prince Hansan asimpende kabisa Abeni. Udada wa Kikorea alikataa kabisa, akamwambia kwamba asilazimishe mapenzi na kama apendwi afate mambo yake tu. Princess akamwambia oh, wala hata usijali, nitajipambania mwenyewe. Kisha akaondoka pale. Baada ya muda Prince Hansan walikutana kwa ajili ya kupanga mipango ya vita, na inaonekana kwamba kuna kiongozi wao wahalifu ndio wanatakiwa mkamate. Upande wa pili kwa Abeni walikuja walinzi wakasema kwamba kuna crown ya Princess Tiara imepotea, hivyo wameagizwa wasachi kila mahali. Abeni mwenyewe akawa anashangaa akasema, kwa hiyo mnadhani iko hapa? Sikia, mimi ni mfanyakazi bora na mwaminifu wa binti mfalme. Unadhani naweza iba hiyo kitu? Walinzi wakasema ngoja tusachi ndo tutajua. Basi wakaanza msako. Kweli baada ya muda walipata ile taji kwa nyumba ya Abeni. Kwa hiyo Abeni ni mwizi, si ndio? Abeni akawa anasema kwamba mimi sihusiki kabisa na hicho kitu. Walinzi wakamchukua tu hawakumsikiliza kwa chochote kile. Baadaye princess alikuja kumuona Abeni. Hata hakuwa na huruma, ila alikuwa akimsema tu kwamba yeye ni muongo, mara ni mwizi, kamwibia crown yake na haijatosha akamwibia na mpenzi wake pia. Baada ya pale princess akawaita walinzi akawaambia kwamba wafunge na walinde lile eneo ile binti asije akatoka pale. Kisha akaondoka. Abeni alibaki akiita huku akilia sana. Upande wa pili kwenye uwanja wa vita, vita iliendelea. Basi watu wameshawaka, kila mtu ni godofua. Sasa wakati vita inaendelea, walifanikiwa kumkamata kiongozi wa wale wahalifu. Huyu jamaa ikabidi atoke kwenda kumtafuta bosi wake. Alipofika huko akakutana na Mkorea. Basi walikiwasha sana. Mwisho Mkorea akampotezea mbali huyu jamaa. Akiwa pale Mwalimu alifika akamstua mwamba. Jamaa alistuka sana, anakuja kuangalia. Mwamba akashika sehemu ambayo haikupaswa kushikwa vitani. Ah, samani haikuwa makusudi. Kisha akamsogelea akamchumu pale. Ah, hii tunahitaji penzi vitani eh? Mwalimu alifurahi sana. Huku nyumbani binti mfalme alikutana na baba yake. Basi akaanza kudeka sana kwa baba yake. Mwisho akaanza kushtaki kesi ya wizi kwamba aliibiwa crown ya princess na moja kati ya wafanyakazi wake. Mfalme aliwaka sana. Akatoa tamko kwamba aliyefanya hivyo ataadhibiwa vikali mno. Binti akasema yeye hataki adhabu za kawaida, yeye anahitaji kichwa chake tu. Gegeng. Yaani anataka Abeni auawe. Mfalme naye akamkubalia binti yake. Mwisho akamwambia kwamba wanatakiwa wafurahi ushindi maana vita imeisha na wameshinda. Upande wa pili, mida baadaye walinzi walimfuata Abeni wakampeleka machinjioni ili akatumikia adhabu yake. Na ilikuwa ni oda kutoka kwa mfalme. Abeni alilia sana lakini hakuna aliyemsikiliza. Tunaitwa huku ufalmeni sasa. Baada ya Prince Hansan kutoka vitani, mfalme alimuita kumpa zawadi. Zaidi yenyewe mfalme alimpatia binti yake Prince Hansan aende akamuoe tu. Prince Hansan akasema kwamba princess ni mrembo tu, ila mimi nataka kitu kingine kabisa. Princess akawa na furahi kinoma. Bora akasema, lakini amesema anahitaji kitu kingine. Watu wote wakashtuka. Mfalme akasema, hivi unaelewa ninachokisema kweli? Yule ni binti yangu, nimekupa wewe kama mke. Bora akamtafsiria Prince. Prince Hansan akasema kwamba nashukuru sana kwa kila kitu ulichonipa, lakini kitu ninachohitaji ni tofauti kabisa. Kama kawaida, Abeni akatafsiri. Mfalme akauliza, ehe, niambie anataka kitu gani huyo? Prince akasema kwamba yeye anamhitaji Abeni. Unamaanisha nini unamtaka Abeni? Mfalme akamwambia, wewe kelele kwanza. Binti akamwomba baba yake msamaha, akasema kwamba lakini baba, Abeni anaelekea kwenye ulimwengu mwingine wa maisha. Zaidi ya hayo, yeye ndiye aliyeiba taji langu baba, na ulitoa amri ya uwawe. Mfalme akajua, kumbe ndio yule binti eh. Bora na yeye ndio akajua sasa kinachoendelea. Ikumbuke kwamba Prince Hansan na wenzia wa Korea hawaelewi chochote kile. Upande wa pili, Abeni alifikishwa sehemu husika. Alikuwa akilia sana bila mafanikio. Huku falmeni, mfalme pia ilibidi amweleze Prince Hansan ukweli. Akamwambia kwamba Abeni yupo ground huko kwa ajili ya kuuawa tu. Bora akamtafsiria Prince. Mwamba hakutaka hata kusikiliza kinachoendelea pale, akakimbia anaelekea wapi mwenyewe hajui. Jamaa alimtafuta sana Abeni. Huku kwa Abeni na yeye anasema kwamba labda tukutane kwenye maisha mengine. Yaani ameshajikatia tamaa kabisa. Si ukimbie. Upande wa pili kwa mwamba naye ametafuta sana. Sasa jamaa atawahi kweli? Mbona kama atakuta kiwiliwili na kichwa vimetenganishwa. Mshikaji naye anaishusha panga, ana roho mbaya, na yeye akaishusha tu kiza.
Hansan alifika kwa muda sahihi na akapangua lile panga. Mwamba akamwambia kaa mbali na hii, kama sivyo nitakuharibu na wewe. Hansan akajibu kama unataka kumuua, anza kuniua mimi kwanza. Haya ni maigizo tu, angekuwa mwanangu nguru hapa. Ai ai ai, miguu nisaidie. Basi wakaanza kuzichapa pale. Ikasikika acha. Alikuja Odunlade akasema, hii ni oda kutoka kwa mfalme. Tuonyeshe kumbukumbu moja ambayo ina ukweli wote kuhusu Abeni. Kumbe princess ndo alikuwa mtengenezaji wa huu mchezo wote. Alimtuma huyu mlinzi aende akaweke crown yake kwenye chumba cha Abeni ili wamsingizie kwamba yeye ndo kaiba. Baada ya pale auawe, alafu yeye atampata Prince Hansan kwa urahisi zaidi. Na huyu mlinzi baada ya kufanya kile kitendo alichoagizwa na princess, ilibidi useme ukweli tu kwa Odunlade, maana alikuwa akijihisi nafsi inamsuta. Na wakati anamwambia Odunlade, Odunlade alikuwa yupo tayari kwa ajili ya kuelekea vitani. Hivyo akamwambia kwamba ajifanye kama hawajaongea kitu chochote kile. Atakaporudi kutoka vitani kila kitu kitafunuliwa. Mbona ilikuwa ni hatari sasa. Kwa hiyo kama kina Odunlade wasingeshinda vita, Abeni angefariki, si ndio? Basi kumbukumbu inaisha ni misongi tu ikikolewa, watu wanakumbatiana na nini. Baada ya muda walikaa na mfalme. Mfalme alimwomba radhi Prince Hansan kwa kile kilichotokea na akamwonya binti yake kwa kile kitu alichokifanya. Baada ya pale akamkabidhi rasmi Prince Hansan kwamba Abeni atakuwa ni mke wake. Bora akamwomba mfalme kwamba awaruhusu basi hata wakisi na nini. Mfalme akawaruhusu. Wakati huo huo, huyu Mkorea mwingine pia akamwomba mfalme kwamba anataka mchukue Moremi. Mfalme akasema nimekupa baraka zangu zote. Odunlade akasema mfalme wangu. Mfalme akamwambia na wewe nini kwani? Bora anastuka upande wa pili. Akasema wazee, hamtaamini, nimeota ndoto niko kwenye drama ya Kikorea. Wenzake wakamsonya tu. Akasema nimeonana na Hansan. Wakastuka kisha wakamsogelea ili wasimulie ilivyokuwa. Basi marafiki zake wakakaa vizuri ili wamsikilize. He, kumbe kuna watu wapo serious na hizi ndoto eh. Anyway, hii filamu inaishia hapa. Niambie hapo kwenye comment umependa nini kwenye hii filamu. Pia nimekuwekea link hapo chini kwenye description, unaweza kwenda kutizama full movie. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.